Furahi umepata majibu?
Nafurahi sana.
Majibu ushapata.
Sabata khairi nakuja na maka na maka, Mungu na umri na afya inshallah, sote, sio peke yangu, sote
Kwa hivyo
Inshallah pia Mwenyezi Mungu Bwana Sharifu akuweke mahali pema, baraka zake na sisi tuzipate.
inshallah. Aya, pamabema na sisi vile na baraka upate sisi baraka zake.
Kwa nini iwe ni takhsis ya makaburi hawa? Hawa peke yao ndio walokufa katika dunia hii. Hakuna makaburi chungu mzima jamani. Nyinyi hamuoni kwamba kuwa huu ni ubaguzi hata kwa maiti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala faish fazuruha. Hii fazuruha imepatikana takhsisi ya makaburi matatu tu. Ama fazuruha ni kuzuru makaburi yote maadamu makaburi ya Waislamu. Mumewahi kitarehe nyinyi katika Mombasa hii kuona watu wamefanya ziara japo kuwa kwa zefe zao hizi ambazo ni mbovu, ambao sio asili ya ziara, lakini wakaja wakatua katika maziara yetu ya Bakarani wakafanya ziara. Mumewahi kuona watu wa Bakarani? Basi mwabaguliwa nyinyi, kisha nichukana mimi na mhubasaidia kinamna ya maskini. Mumewahi kuona magari hapa yamepaki? Mkiuliza magari yani ya kazi gani, sema kwamba kwa la ni jamaa wamekuja ziara kwenye makao, kwa kuwa hawa kina Mbora Haji na kina Mbora Sumai hawa hawafai, na kina Bwana wa Bahero ndipo waliozikwa hawa hawafai hapa kuzuriwa, kwa kuwa si mawalii mpaka kwa makaburi fulani. Hani mambo lazima tuachie akilini. Sisi kwamba Mungu atatuhukumia na Bahero, atawahukumia kweli na Bahero, lakini atawahukumia kwamba tampa nguvu achiegea hizo hizo. Ndivyo tunavyo nini. Usifikiri kusema Mungu atanihukumia na Bahero, mmepiga rakateni mimi kwa sababu ya kumkunutia Bahero. Umekosea namba ndugu yangu katika imani. Manake kila ukipiga kunuti kama gari kuizidisha petroli shekhe, ndio itatembea hivyo hivyo kwa nguvu. Usifikiri kwamba kwa tutaregeza kamba. Ziara ni ya makaburi yote. Mbona hamujakuja Bakarani kuzuru kwa kuwa ni masakini waliokufa? Mbona hamujawahi kuona ziara zikenda katika kikoani kule, japo kuwa kumegawanywa kisampuli sampuli, na wakatangaza kwamba kuwa ziara leo makaburi ya Bakara? Mumewahi kuona maandamano ya zefi akasimama makaburi ya Sarigoi? Mumewahi kuona? Mwandoni pia pana makaburi haya. Mumewahi kwenda kuona kwamba kwa watu wamesimama? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Hebu waulizeni jamani hawa maswali. Ni kwa nini atokae popote atokapo kwenye kipembe cha dunia, ndege mpaka Nairobi, mpaka Mombasa, gari mpaka Amu, au gari mpaka kwanza ashuke Mambrui, ama mpaka Lamu, akirudi hapa eje aende akamuage nani? Akamuage mwenye Makina Road, akamwambia nishamalizana na wale, sasa niwe kukuaga na wewe, haya kwa heri tutaona. Kwa nini makaburi hayo matatu? Huu si ubaguzi jamani? Kwa nini kisha hamtaki kuambiwa? Lakini ulipofunguliwa ukanda huu wa kuhusishwa makaburi fulani mpaka kubagua maiti, jamani, yalopatikana ni haya. Mfano mwandoni hapo, unajua kuna wakati mmoja alokisikia hiki kisa alikisikia. Hamkuwahi kusikia kwamba kaburi moja limeenda kushtukiwa limepangwa visu pembe nne mwanzo mpaka mwisho? Hebu niambieni, visu hivi mva kazi gani? Mvanga jamani, hawa vanga wako kweli kwa katika hii mitaa yetu. Umekwenda kupanga visu kwa sababu gani katika makaburi? Ni itikadi mbovu. Hilo ni dogo shekhe, kuna makubwa zaidi yapatikanao katika makaburi. Kwenye hilo kaburi lililowekwa visu mwanzo mpaka mwisho, liliwekwa na fuko la nyama, lakini haikujulikana nyama gani shekhe, maana yake ilikuwa haina harufu, ni hatari. Ni itikadi mbovu hiyo. Lazima mambo yalipitika pengine usiku wa manane. Hata kama yalipitika usiku wa manane, kusudio nini la kwenda kwenye makaburi kupanga visu? Yalizuka hayo katika masala ya watu kuamini maiti mpaka kufikia hadi hiyo. Haya, ruka moja kwa moja hizo za kikoani, tumeona kwamba kuwa hakuna ziara zozote zifanywazo isipokuwa makaburi matatu tu ndiyo yaliyochangaa, hawa wengine si lolote si chochote, na yanapatikanao kwenye makaburi ni kama hayo niliyoeleza. Kwenye kikoani kule mkistadi vizuri sana, au nendeni mkatembee na kila mmoja akufahamu.
Kwenye upande wa pahala pamoja panapouzwa halua, Safe Halwa pale, alaysa kadhalika, ngieni pale mkatembee, yaliyozuka ni haya: kaburi limewekwa vijungu, visu, baada dhalika vitetezo. Kumbe paka pale pia pana shirki chungu mzima ambazo zile na kubwa. Subhanallahi, Waislamu jamani, turudini nyuma. Ni kuku kuzikwa kikawa kimetolewa kichwa chake kwenye kaburi, kuku amezikwa kimetolewa kichwa chake. Sasa hawa watu nkufari ama namna gani? Huku kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kisha nyinyi wasema kwamba kwa nyinyi mwakashifu na mwatukana watu. Hakuna kutukana kuku, mziki kitoke kichwa chake na makaburi akikoani hapo. Lakini ibada hii imeongozwa na nani? Bila shaka wako watu nyuma ambao wanasukuma, na si wengine, ni baadhi ya mashekhe. Baadhi ya mashekhe ndio walotilia mkazo sana mpaka watu kuzama katika ibada ya ushirikina na kuzama katika kuabudu makaburi. Ni mambo hayo yanapita. Au mtu atoke atokapo apite makaburi chungu mzima, hawezi kusimama kutoa salamu mpaka breki yake ya kwanza iwe Mackinnon Road. Kisha utasemaje kwamba kwa ntuhuma, watu tuhumu hawa watu hawaabudu makaburi? Mbona umepita kwenye makaburi yote mpaka Mackinnon Road ndio ukasimama? Mbona ukitoka Mackinnon Road umepita makaburi yote mpaka ukasimama la Mamburui? Mbona ukitoka hapo ukapita makaburi yote mpaka ukaenda makaburi ya Lamu? Hii si takhsis, si umehusishwa hayo? Ndiyo maana afazuruha ya jamaa, ndiyo maana afazuruha ama fazuruha ni makaburi yote. Tutieni akili sana. Kisha suala lingine, Muhammad bin Abdul Wahhab aliyavunda haya makaburi. Kwa nini kuwavunda makaburi? Kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaabudu makaburi, sawa sawa. Muhammad Abdul Wahhab akayavunda haya makaburi. Wanavyotutangazia wanaita mashetani wa Najdi. Kwa hivyo mashetani wa Najdi itakuwa Muhammad Abdul Wahhab ni shetani wa kutoka Najdi kwa kule kuvunda makaburi. Chieni akili hata wayanenao hawa maadui wa akida nzuri. Ikiwa kuvunda makaburi ndiye ameitwa shetani wa Najdi, ambapo huyo anaitwa shetani wa Najdi ndiye aloavunda makaburi kukata ibada ya mashetani wanaoabudu yale makaburi. Lakini ukageuka ukanda ikawa shetani ni nani? Mwenye kuondosha ushetani. Ismailu ibn Nakar al-Yamani katika nudhumu zao akawaita katika kucheza cheza kwenu sawa na madubu na manyani. Wao wasema kwamba kuwa ni Bahero aliosema hivi, Mungu tatuhukumia na yeye, hakuna wasiwasi wote, kuna wasiwasi wote. Mimi nakwambia kwenye mimbari yangu ya leo, taqabbalallahu du'aak, Mwenyezi Mungu akutakabalie dua yako. Zidi kunyuka visimamo vya usiku kwa kuwapiza, uangalie, zidi kunyuka, fanya tahajudi kwa wingi sana, uwapize hata tusipate tena kusimama katika mimbar. Lakini tunawaambia Ismail ibn Nakar al-Yamani ndiye alowafananisha na manyani na madubu katika kucheza. Mimi nimetafsiri neno lake kama vile ninavyotafsiri aya nyingine na hadithi, lakini suala naulizeni, mumevawa? Mumesikia utungu? Si niliwaageni kitambo ya kwamba kuwa msitukane watu kuwaita mashetani kwa akida mzuri, tukiwachechea.